Movich, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, mambo naenda.
Shwari mzee.
Uzima
Mzima, tunashukuru Mungu. Zanzibar tumefika robo finali, lakini leo kwa kuna mechi ya dada zetu. So far Simba ameendelea kuwa bora kukutana na Yanga Princess. Kuna namna fulani inabidi tujiangalie na tuangalie namna gani ya kuseti standard kama vile ambavyo tukikutana timu za kiume au under 20 tunafanya vizuri, lakini kwa wanawake bado kuna nguvu ambayo inahitajika. That's why umeona tumekuja hapa kutia support, lakini matokeo pia yametuangusha sana.
la wanawake limeisha, turudi kule Zanzibar. Mmemshusha Augustine Okrah. Vipi, ulitegemea au ni surprise? Usajili ule umekuridhisha au bora limekuja tu?
Kwa namba ambazo Okrah ametoka nazo Ghana, lakini hata hivyo kwa anacheza hapa dhidi ya Simba ni mchezaji ambaye unaona ana kitu kwenye performance yake ya ufungaji, lakini unaangalia kwa winga ambao sasa hivi tunao bado kunahitaji changamoto kubwa sana, hususan upande wa Morocco. Tunahitaji tupate mtu kama Okrah ambaye ni mchezaji ambaye ana uzoefu na ligi yetu, ana uzoefu na ligi ya nje, lakini pia ni mzuri katika ufungaji. Kwa hiyo kwangu mimi wamesema maneno mengi, wengine wanasema oh, mara sijui mlevi, mmemsajili mlevi. Ni maneno ambayo yapo yanasemekana, lakini niwaambie tu Okrah amekuja dirisha dogo, ila ndo mchezaji ambaye atakuwa na magoli mengi kuliko safu ya ushambuliaji ya Simba. Kwa hiyo tuanze kuhesabia tunaporudi katika ligi raundi ya pili, Okrah atakuwa na magoli mengi sana. Yani trust me, atakuwa na magoli mengi kuliko wachezaji wote wa Simba ambao wapo sasa hivi.
Watu wengi wanasema mmesajili cha pombe bwana, yule bwana mpira hujui, anajua pombe tu hapa mjini.
Sasa ndo maneno ya unajua bwana, kuna fitna fulani. Mimi kunywa kwa mchezaji kunywa pombe sioni kama ni kesi au ni dhambi, kwa sababu kwa watu ambao wanafuatilia mpira duniani tunakuta kina Wayne Rooney walikuwa wanakunywa pombe mpaka wanavunja sheria za barabara.
Jackie mwenyewe kuchukua UEFA tu ile tulimuona mjini.
Ewa, kina Jack Grealish anakunywa, yani mpaka unaona kabisa. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni namba, maisha binafsi ya mtu tunaachana nayo. Kama ni mtu mlevi au wanaosema kwani wao wenyewe hawatumii pombe, au hata kama hawatumii pombe hawana starehe ambayo wanazipenda. Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji tuje tumwangalie katika performance yake ambayo atafanya. Wale ambao wanazungumza kiukweli, Okrah ni mchezaji mzuri. Kwa hata wao wenyewe hawakuamini kama anakuja Yanga. Kwa hiyo amekuja wanaanza kututoa kwenye mchezo. Kwa hiyo huyo mlevi sio ni sawa, sisi tunasajili. Na hata kati tumewasajili akina Mudathir, tunasema huyo mvuvi, maneno yale. Kakaa msimu mzima hajacheza timu yoyote, yuko Zanzibar anavua samaki. Mwisho wa siku amekuja kuwa kiungo bora katika mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo hata ataisaidia.
Saidia Yanga Movich. Eh?
Natunza maneno yangu. Okrah atakuwa na magoli mengi kuliko safu ya Simba.
Ah, kajua.
Yaani ukichanganya Onana, ukimchanganya Kibu, ukimchanganya na kina Baleke, Okrah atakuwa na magoli mengi kama atapata nafasi, kwa sababu ni winga ambaye yuko, yani anavocheza yuko direct sana.
Kwa nani atoke?
Yani Augustine Okrah akupi mambo mengi, yeye anachokupa ni ushindi kwenye goli. Unampa, anaingia kwenye box, ni mtu ambaye ana fight kuingia kwenye box. Kwa hiyo kwa viungo ambao tunao akina Azizi, kwa zile pasi za Azizi, zile pasi ambazo zinatoka Spain, mimi nakwambia tutashangaza watu wengi sana. Na ukiona mchezaji anasajiliwa Yanga, basi ujue kuna kitu kipo.
Nani atoke sasa?
Pale kwa sababu kaja upande wa nadhani Morocco.
Unadhani?
Nadhani Morocco kwa sababu Morocco naona katika mfumo wa mwalimu umekuwa ni mgumu sana kupick. Skudu Makudubela ana kitu ambacho anakionyesha, lakini Morocco bado ana vile vitu ambavyo ni katika makocha wale ambao wameondoka. Kocha huyu anahitaji winga ambaye ni mnyumburifu. So winga tu ambaye anakimbia pembeni anapiga cross. Tumeondoka huko. Umeona Skudu kuna namna ambavyo anaingia pembeni, aidha anasababisha kadi nyekundu, anatoa assist au mwenyewe anaweza akafunga, akapiga pasi, akapiga chenga, akaingia akafunga. Kwa hiyo Okrah naye ni aina hiyo ya winga ambaye anaweza kutoka pembeni na akaingia kwenye box, aidha alazimishe penati au alazimishe ushindi. Kwa hiyo Morocco simuoni katika kikosi cha Yanga cha kuendelea, kwa sababu watu ambao wanaleta unaona kabisa kuna utofauti fulani. Morocco si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sana, ila kwenye mfumo wa mwalimu, mwalimu anahitaji timu ambayo inacheza zaidi kuanzia viungo katikati kuja mbele. Kwa hiyo watu ambao wanaweza kuingia kwenye box mara kwa mara, sio watu ambao wanaingia kwenye box na kumwaga maji, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Yanga katika mpito ambao tunao sasa hivi tumetoka kule katika ile piga maji mwaga maji, tumetoka kule, itokee tu mtu afanye. Ndio maana umeona hata goli la jana la Kibabage jinsi alivyofunga ni uwezo binafsi, umeingia, imepigwa pasi moja kaingia kwenye box. Ndio tunataka watu kama na zile, kwa sababu Okrah hajacheza na Kibabage anafanya vile, lakini Okrah anapokuja kucheza basi tutegemee kile ambacho anakifanya Kibabage, basi kashapata kakake ambaye anaweza akasaidia.
Mnawataka lakini nusu au fainali?
Hata sasa hivi mechi ya tatu hiyo ambayo tunacheza naye hawajiangusha, sasa tunamtaka yeye. Sisi tunataka tupige 5 huku na 5 kule. Yaani sisi tuna kile kikosi kile kile.
Hata kina Pacome wasije, sijui akina Azizi wasije, wale wale tuliocheza nao.
Akina Ngushi,
Tano. Wakina Ngushi, tano nakula baba.
akina Mauya.
Tano napigwa. Hao mimi nakwambia Simba ana kikosi kile cha kusema. Umeona kocha yake, unajua na yule kocha sidhani kama ana maisha marefu. Kwa sababu Simba ukiongea ukweli upewi nafasi. Sikazungumza. Si baada ya juzi kashinda, lakini ngombe wachezaji wangu wanavyocheza silizishwi nao. Sikazungumza hivyo kwamba timu inavyocheza silizishwi nao. Kwa hiyo maana hiyo bado kuna kazi kubwa ya kufanya, lakini ukiwaambia ukweli wenzetu ni namna kama unaona kama ukishasema ukweli unaona kama utufai, ni kama vile pila objective alivyokuwa anazungumza kwamba nahitaji mpira wangu ufanye 1 2 3, lakini mwisho siku ukaondoka timu imebaki. Kwa hiyo kocha hana furaha na timu yake, sisi tutampa furaha. Yaani tukikutana naye kosi la utonzi.
Kiu ya wananchi ni kupata striker, lakini bado naitoa mawinga.
Teka ile.
Yes. Sasa wewe unataka unichokonoe nitoe siri. Umeona engineer yuko wapi? Engineer unajua yuko wapi?
Yuko nje.
Yuko nje, unaambiwa kapanda ndege 7 mpaka kafika, unaambiwa striker, unaambiwa anafunga hadi usingizini.
Ahmed Ally anaambiaga wenzake hivyo hivyo tunaita vitu.
Sasa umesikia, katika usajili siku zote, katika usajili ni kamari. Duniani kote, sio Real Madrid, sio Barcelona, sio PSG. Unaweza ukasajili wachezaji wakafanikiwa, unaweza ukasajili wachezaji wasifanikiwe, ila katika 10% angalau ufanikiwe kuanzia 8% kwenda juu. Hawa wachezaji wawili hata kama umepigwa lakini unaweza ukajiongeza. So far sisi usajili ambao tumefanya, kuna wachezaji ambao hawajaingia kwenye mfumo. Sio kama ni wabaya, ni wachezaji wazuri sana. Mtu kama Kon Kon ukimpeleka Simba pale anakuwa ni top striker. Ni mchezaji mzuri of course, lakini Baleka Konkoni ana magoli mangapi kwenye ligi?
Kwa Baleke anasubiri. Konkoni?
Si mawili mzee. Sio kama mchezaji mbaya nakwambia. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja, mwalimu kashaangalia, mimi mfumo wangu natumia namba 10 wawili, na Stephane Azizi na Pacome, aidha na Max. Kwa hiyo lazima nipate striker ambaye anaweza akashuka chini akafanya kile ambacho kinahitajika. Ndio maana umeona Mzize juzi watu wengi walimkosoa, lakini alicheza vizuri kwa sababu alilazimishwa kushuka chini kuchukua mipira na kwenda kufunga au kwenda kutengeneza, jambo ambalo dakika za mwisho alitengeneza assist. Kwa hiyo striker ambaye anakuja, ndugu yangu, sisi tu watu wa ndani ndio tumemuona, ila nakwambia ni striker ambaye haya matatizo yote na nyinyi ndio mnataka balaa, kwa sababu Nabi alivyokuwepo mkasema bora Nabi aondoke, kaja Gamondi ambaye hana huruma zaidi ya goli 5 aliziki. Sasa hivi tena mmeona Yanga tukishinda amliziki mpaka tumetesteka. Sasa tukimetesteka kuna mtu anakula 8 9. Huyo jamaa unaambiwa kazi yake ni kufunga. Hata usingizi nani ajui Ramadhani ajui saumu, kazi yake ni kufunga tu. Na akasema mimi miezi 3 nisilipo mshahara. Hatari kaka.
Shukrani sana.
Poa. Kikosi cha Yanga cha kuendelea kwa sababu watu ambao wanaleta unaona kabisa kuna utofauti fulani. Moloko si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sana, ila kwenye mfumo wa mwalimu, mwalimu anahitaji timu ambayo inacheza zaidi kuanzia viungo katikati kuja mbele. Kwa hiyo watu ambao wanaweza kuingia kwenye boksi mara kwa mara, sio watu ambao wanaingia kwenye boksi na kumwaga maji, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Yanga katika mpito ambao tunao sasa hivi tumetoka kule katika ile piga maji mwaga maji, tumetoka kule, itokee tu mtu afanye. Ndio maana umeona hata goli la jana la Kibabage jinsi alivyofunga ni uwezo binafsi, umeingia imepigwa pasi moja kaingia kwenye box. Ndio tunataka watu kama na zile, kwa sababu Okra hajacheza na Kibabage anafanya vile, lakini Okra anapokuja kucheza basi tutegemee kile ambacho anakifanya Kibabage, basi kashapata kakake ambaye anaweza akasaidia.
Mnawataka lakini nusu au fainali?
Hata sasa hivi mechi ya tatu hiyo ambayo tunacheza naye au ajiangusha sema tunamtaka yeye, sisi tunataka tupige 5 huku na 5 kule. Yaani sisi tuna kile kikosi kile kile, hata kina Pacome wasi.